Tumalize ligi tukiwa nafasi ya pili, kitu ambacho sio lengo letu, lakini sasa hatuna namna, tutafanyaje? Na tunataka mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, umenielewa? Haya maisha sio maisha ya Simba Sports, haya maisha sio maisha ya timu yetu, haya maisha viongozi wetu wamechangia sisi tukiishi maisha haya, kusema tunataka nafasi ya pili, wamechangia na wanatakiwa wakubali. Umenielewa? Okay, tumekubaliana kwamba usajili ni kamari, sawa, it's okay.
Mmefeli kwenye la kwanza.
Misimu mitatu tumefeli. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Misimu mitatu tumefeli kwenye usajili. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Lakini pia kitu kingine, tunaona kuna wachezaji ambao kama wanalazimishwa kucheza Simba Sports. Sasa subiri tuwaambie tu kweli. Namtaja kwanza ni Inonga. Mchezaji kama Inonga amepoteza mapenzi ya dhati na Simba Sports. Anacheza vile ambavyo yeye anajisikia. Ameenda kucheza kule AFCON, amejitoa mpaka amemwagika damu kule, amefungwa na mbendeji, anapambania nchi yake. Sisi tunamlipa mshahara, tunafanya kila kitu kwa ajili yake, lakini yeye anatuletea utoto kwenye shughuli za kikubwa, analeta utoto kwenye shughuli za kikubwa. Bwana Inonga, sikiliza, najua hata kama Kiswahili hujui vizuri utakuwa na mimi naitwa KAY Mziwanda. Oya bro, sikiliza. Kama unahisi kamoyo kako kanafurukuta, anaongeaga semaji hivi ging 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 ging.
Anapandisha mabega.
Ehe. Kama kamoyo kako kanafurukuta, unahisi kabisa hii Simba Sports sitaki tena kuichezea, sijisikii raha, wafuate uongozi wavunje mkataba. Umenielewa? Kwa sababu mkataba wako una mwaka mmoja na miezi 6. Umenielewa? Lakini viongozi wetu sikilizeni. Nyinyi ndio pia ndio maana wana Simba kila kitu wanawaambia viongozi. Kila kitu lazima walalamikie uongozi. Nani ananipigia simu? Bebi wangu.
Nani tena? Ah,
Nafanya interview.
bibi anaitwa nani huyo?
Achana naye.
Anaitwa Tobias au anaitwa nani?
We!
Mbona TT hapa?
Anaitwa
Thomas Tuchel.
Thomas.
Nani?
Thomas Tuchel.
Thomas.
Thomas tena?
Thomas Tuchel.
Toko?
Thomas Tuchel.
Thomas au nani?
Sijui anaitwa nani?
Umeweka umehesabu T na vilavulavu.
Na vilavulavu bibi wangu huyu.
Anaitwa nani? Thomas au nani?
Sijui, achana na hilo jina.
Tuambie.
Hii udada vipi huyu? Unataka kunioji maisha yangu binafsi?
Haya, tuendelee.
Umetoka kwenye interview, nataka nimchambe hapa Inonga, unaniambia masuala ya baby.
Haya.
Baby anacheza mpira. Umeelewa?
Tuendelee.
Bwana Inonga. Bwana Inonga.
Kichapo.
Mimi naitwa KAY Mziwanda, shabiki wa Simba. Nafanya interview baby, nakupigia. Nafanya interview baby wangu, niko na waandishi wa habari, nitakupigia.
Mweke laudi. Tumsikie basi.
Eti ananiambia nikuweke loudspeaker.
Tumsikie.
Baadaye usiniletee shida. Umeona? Unataka kumsikia?
Akisema kwani hujarudi nyumbani?
Ah, sio kweli. Sio mdigo mimi. Umenielewa?
Maliza kwa Inonga.
Baby, yes. Kama anajisikia hata kucheza Simba, ainue mikono juu, kitambaa cheupe, atuachie Simba yetu asepe.